Nini BonVee?
Ni nini? Ah. Nini unadai kuninyonga bro? Babe songa siku.
Acha nimnyonge.
Ni nini bro?
Eh.
Ni nini? Babe songa. BonVee! Jesus! Chill. Chill bro. BonVee. Bora fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama BrightonTheePL, na kama kawaida nimekuja kufanya follow up. Yo ndugu yangu anajulikana kama BonVee na yule mpenzi wake anajulikana kama Tracy B, ila kwa sasa Tracy B hajafika mahala hapa. Tafadhalini, kama tujaenda kwa umbali zaidi pale, huyu ni jamaa ambaye alikuwa na YouTube channel, alikuwa anafanya nyimbo za injili pale, wakakosana na mrembo wake pale kwa jina la Tracy B, akafika pale akadelete kila kitu. Tafadhalini na wasihi, hebu fikini kwa channel yake anajulikana kama BonVee, subscribe, alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Na kama wewe ni mgeni, tafadhalini kwa channel yangu pale, ningependa kuomba msubscribe tufike 100,000 subscribers, alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Pale nyuma niko na director wangu wa power anajulikana kama Brahma. Brahma ni nani? Kijana mwingine pale anahakikisha kwamba video ambazo zinaenda kucheza kwa screen yenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Kaka, mambo vipi?
Poa sana.
Umepotea kwa muda mrefu bana.
Niko tu niko.
Hujapotea, sijuzi nilikuwa nawe jana, nimekuwa nawe. Nataka kusema ya kwamba umepotea.
Ndio nashindwa.
Nilikuwa nadai nikuchezea akili kidogo nione kama unaweza smile bro.
Hapana.
Uko vipi lakini?
Niko fresh kabisa.
Hali vipi?
Shwari kabisa.
Lucky Dube ako vyema.
Ako mwema kabisa.
Nimemiss lakini ulisema ya kwamba hautaki sasa tumuone this time round.
Lucky Dube mtamuona.
Ama Tracy B ashasonga naye pale.
Hapana, mtoto ni wangu hawezi songa na yeye.
Mtoto ni wako. Yaani jamaa kweli anapenda mtoto wake pale, eh? Unajua kila nyakati ukifanya mahojiano pale lazima aseme ya kwamba mtoto ni wake pale. Hata kama bibi anasema ya kwamba mtoto ni wa Repi Paul, jamaa amini. Lakini sasa we are just on the process, tutafika pale tufanye kitu kinajulikana kama DNA test, alafu tujue sasa mtoto ni wa BonVee ama ni wa Ray ama atakuwa wa nani pale, sio bro?
Ni hivyo.
Jana wakati ulikuwa na mpenzi wako pale, alisema ya kwamba alienda akakufungia, alisema nini ile?
Alikuwa kamba tatu.
Kamba tatu.
Amefunga kamba mara tatu.
Kamba tatu akafunga mara tatu. Na alimulipa pesa ngapi pale?
Sema,
777. Jamani wapenzi watazamaji pale, hebu niwaulize swali before tuende mbali sana. Alama 777 inamaanisha vipi? Unajua kulingana na Kikristo pale ukiangalia Biblia wanasema alama ya 7 ni alama takatifu. Alama ya 6 ndiyo alama chafu. Inakuwaje sasa mganga alitumia alama 777? Sisemi kitu. Kwa wale ambao wanatambua ya maneno, kommentini hapo kwa comment section mtuambie mambo yanapelekwaje pale. Kaka, sasa kufikia sasa, what is your action or what is your next step kulingana na vile mambo yanaendelea kutendeka pale?
Sasa mimi the next step nataka nitake ni kutafuta pasta atufanyie maombi. Juu tunaona tunaelekea DNA. So tufanye maombi, alafu ndio tuende DNA. Tupate mtoto ni wa nani. Tukipata mtoto ni wangu, maisha yaendelee. Nikipata ni wao, mimi nitampelekea mama.
Kuna watu kadhaa pale wamenipigia simu wakiuliza, je, BonVee kuna siku fulani alikuwa anasema anataka ajitoe uhai pale. Je, mtoto akipatikana kwamba si wake atafanya jambo lipi? Hebu wajibu hilo swali.
Siwezi jua. Bado there is life, bado maisha itaendelea.
Wahakikishie pale ukiangalia ile video pale.
Mimi nawaambia by the way, nisipopata mtoto kama sio wangu, nawaambia mimi siwezi jiua. Mimi nitasonga mbele. Najua siku moja Mungu ataniletea ule ni wangu. Unajua huwezi lazimisha kitu. So nitang'ang'ana tu. Nikipata mtu mwenye tutakaa naye vizuri, tapata mtoto tu. Lakini bahati sana naogopa tena nikipata mwingine tena si ataniambia sio wangu.
Saa umejipanga vilivyo, matokeo yote ambayo yatatokea pale utayakubali. Labda kwa sasa ni jambo lipi ambalo linakusumbua sana yani?
Unajua hata nilishtuka sana pia mtoto ameanza kupatwa na hizo vitu.
Say what?
Kupiga nduru usiku.
Mtoto Lucky Dube.
Akiitana baba. Akiita baba akipiga nduru, akipiga nduru, mikono akirusha, miguu akirusha.
So yani mimi nashindwa huyu mtu kwani ni aina gani? Mbona anataka kutufanyia hivi mpaka mtoto anataka kumfanyia hivi? So yani mimi nimejaribu kuangalia hivi, nikiangalia mtoto na mimi nikiangalia zile vitu tunafanya haki. Nasema Mungu amsamehe.
We?
Mahali yako, mahali hapo tu hivi. Zile vitu anatufanyia, Mungu amsamehe. Na Mungu ndiye anajua.
So sasa hivi Lucky Dube amewekewa ile roho yenye ulikuwa umewekewa pale.
Pia yeye
ambayo ni roho mtaka kitu. Roho chafu yani.
Roho chafu ya kuruka ruka kuita baba. Baada hata amuitangi. Haitangi mama yake. Mimi huwa ndiye anaita sana. Mtoto ananiita, mtoto ananiita. Nikimwambia baba lala ndiye analala.
We? So hebu nikuulize kaka. Sasa hivi ukidhani ama ukijaribu kufikiria pale, unaona how is your condition inaendelea kuworsen ama kuna vile yani imeanza kutulia tulia pale?
Venye tu naenda kufanya tu maombi, nafanya siku hizi niko na maombi. Naomba asubuhi, lunch na jioni. At least niko na ka change. Hata kama sio kubwa lakini kuna change kidogo. Change imeonekana na naomba na watu pia wanazidi tu kuniombea. So yani nashukuru tu kwa ile change inaendelea kuona na venye ilikuwa imeanzia. Venye kitu ilikuwa imeanza kutufuruga sisi zote. Mbaji ni mpaka nilishtukia sana. Mtoto akiniuliza baba ni nini shida inatukula. Na ni mtoto mdogo hata hajafika miaka 3. Ako na miaka 2 na miezi 9.
Alright. Kuna ujumbe Tracy B alikuwa ameniandikia pale, hebu nikusomee babe. Nisaidie na hiyo simu kidogo hapo. Kuna ujumbe alikuwa ameniandikia jana baada ya kutoka pale kwa mamake. Ni ujumbe ambao unashtua, sijui nikusomee ama tulenge kwa sasa.
Unaweza soma, unajua usiponiambia hiyo kitu itaniwaza sana.
Hebu nikuangalilie hapa. Ni ujumbe ambao unashtua. PL nakuambia wewe ni mother. Siendelee kusoma hilo. Hebu angalia mkono wa kushoto wa BonVee uone ni alama gani imechorwa huko. Mkono wako wa kushoto ni upi?
Oh.
Hebu uangalie. Ladies and gentlemen, sijui kama mnaweza ona mkono wa BonVee hapa. Kwa kweli kuna alama. Director, inaonekana? Kwa kweli hapa kuna alama.
Naweza songesha kamera?
Unaweza kuja na kamera alafu rudi pale.
Kuna shida.
Hebu zoom. Alikuwa ameniandikia hivyo akisema mkono wa kushoto wa BonVee uko na alama. Ukiangalia hapa kweli kuna alama, kuna alama ngapi? Kuna alama tatu, 1 2 3, na kuna ingine hapa katikati. BonVee, hizi alama ulikuwa unazijua ama ni sasa hivi umeshtukia?
Hizi alama.
Zilifikaje hapo kwako?
Hizi alama alikuwa amesema tuziweke hivi ndio mtu asituangalie vibaya.
Mwaka vipi yani?
Hata niko na ingine hapa.
We director, kazi kwako.
Itabidi nikuje.
Hii nayo ni alama gani?
Hii ni hiyo ingine ya kuangaliwa, ya kutuangaliwa vibaya.
Hiyo ilikujaje hapo?
Mtu asikuangalie vibaya, tulitengenezwa.
Wewe na mpenzi wako Tracy B.
Na hata kuna ingine hapa.
Hizo ni alama ambazo Tracy B alikwambia mfanye. Yeye pia kuna hizo alama kwa mwili wake.
Pia yeye ako nazo.
Ladies and gentlemen, hii ni story ambayo sasa ni kama ukiangalia inaelekea kuwa yani iko na tashwishi, iko na uzito fulani pale, ukiangalia hadi unachanganyikiwa. BonVee alijihusisha na mambo pale ambayo hakuwa anajua. Kulingana na mimi naweza sema ni mambo ambayo ni ya kishetani jamani. Ndio maana unajua Tracy B ame take over, yani alikuwa ashafanya kila kitu pale before hata mkosani, kama amekuwekea alama tatu kwa mkono. Hiyo inamaanisha vipi?
Ni kama alikuwa ametuteka nyara huyo.
Na mbona ulikubali we mwenyewe mkaeka hizo alama?
Unajua sasa ni venye tu tulifikiria, hii kitu inaweza, alituambia imagine hakuna mtu atatuangalia vibaya.
Hata ukipatana na mchawi tu anapita tu. Hata ukipatana tu na mwizi akikuja kukuua anapata amejiua.
Alright.
Na hii kitu itafanya tu tusihangaike maishani mwetu. Unaona venye unatafuta pesa na kwa njia na unatafuta kazi na upati.
Sure.
Hii kitu itakufanya tu ukienda kuulizia kazi unapata tu kazi.
Alikwambia hivyo? Alright.
So mimi nikaona hii sio Illuminati nimeingia. So
Hebu nikuulize swali. Wakati baada ya kuwekewa hizo alama, ulikuwa unapata kazi? Wakati unaenda kutafuta kazi unapata?
Lakini kwa si pesa, si kazi mzuri. Za kusumbua tu. Kuenda leo, kesho naambiwa haiko. But ilikuwa na pesa tu kidogo. But sasa ikifika mahali tena hizo kazi zinaisha. Si kazi zilikuwa ni stable tu.
Bro, nikijaribu kuangalia kuna mambo ambayo unanificha. Mbona nikikuangalia hivi bro, kuna vile ambavyo unaona unajaribu kusema jambo lakini kidogo unalegea pale. Unaogopa nini bro? Hebu mwaga mtama tujue kweli ni mambo yapi yanaendelea pale.
Ya kuna wakati mwingine baadhi hata history nasikia nisema nisiseme.
Sema tu kweli bro, acha kuogopa. Open up. Open your heart.
Okay, kuna siku ingine Tracy B alikujanga na pesa.
Alright.
Alikuja na pesa mingi, alikuwa amekuja na bag.
Pesa mingi zilikuwa kwenye bag.
Pesa mingi zilikuwa kwenye bag. Sasa akakuja hivi na zilikuwa ni 1000 peke yake. Mpya.
1000, manoti ya 1000. Alright.
Akazimwaga kwa kitanda. Alivyozimwaga kwa kitanda, mimi kuangalia hivi nikapenduka. Nikasema, akaniambia cheki hizi pesa nimeleta. Nikasema, wow, Jesus. Yaani hiyo pesa ikapotea. Yaani venye unaweza sema ushangae tu sema, wow, Jesus. Hiyo pesa ikapotea. So mimi nikaanza kujiuliza, kwani mbona nimesema hivyo na hii pesa imepotea? Pesa ikaanza kwenda hivi tu, ikaanza, yani pesa ikaisha.
As in, inapotea vum ama unaona vile
Yani inaenda hivi tu, inaenda tu. Kiamka kesho napata imepungua.
ulikuwa unaangalia vizuri na macho yako bro. How now bro?
Yani mimi hata nashindwa, unajua mimi ni msee naombanga sana. Sio sijui ile pesa ilikuwa ni ya mashetani. Venye ilikuwa, venye nilisema Jesus. Hiyo pesa ikaenda, ikaenda kabisa.
Bro, kuna vile sijakupata vizuri. Hebu anzia hapo penye umesema ya kwamba alikuja na bagi yenye kuna pesa mingi. Tuanzie hapo.
Okay, alikuja na bagi ikiwa na pesa mingi. Hiyo bagi alipokuja nayo akamwaga pesa kwa kitanda. Baadaye alifunga mlango, akamwaga pesa kwa kitanda. So mimi sikumuuliza, sikukuwa nimefika kumuuliza umetoa wapi pesa. Venye alimwaga hivi nikasema, wow, Jesus. Pesa ikapotea. Hata kufika kuniambia, akaniambia sasa mbona unashtuka hivyo? Kwani hujaiona pesa kama hii? Na hii ni pesa kidogo. Mimi nikamwambia mimi sijaiona pesa kama hiyo tangu nizaliwe, mimi sijaiona. Sasa akaniambia basi, sasa umeona umeharibu sasa. Umeharibu baraka mpaka pesa sasa imeanza kututoroka. Ungeongea kitu. Ungeangalia, ungekuja tuhesabu hiyo pesa na tuanze kusave. Mimi sikujua, kumbe nimefanya makosa kusema Jesus. Hivyo tu sasa hiyo pesa ikaanza kwenda hivi, ikaanza kupotea tu, kupotea, kupotea, kupotea. Venye ilisha hivi sasa ndio hata amani hatuna.
So mlikuwa mnatumia pesa ambayo haukushughulikia pale. Ala. Kaka. Huh? Kaka. Yaani uliona pesa ikipotea potea hivi kwa nyumba na haukushughulika kuitafuta.
Unajua tu mimi nilisema tu ni kama panya, nikasema ni panya hakuna kwa nyumba. Nikamuuliza kwani ni mtu beka amefungua mlango? Ama ni mtu ulikuwa na deni yake? Akaniambia hakuna. Wewe ndio ulijua venye ulifanya mpaka pesa yetu imeenda. Tumepoteza nyota. Hivyo tu. Na sikuendelea kumuuliza. Nikaachia hapo.
We? This is so terrible guys, I tell you. Pesa inakuja kwa nyumba, unaanza kutumia pesa, unaona ikitembea kama nyoka pale, inapotea. Jamani, kweli dunia iko na mengi. So kitu ambacho kilikuwa kinakuweka pale kwa Tracy B, pia wewe ulikuwa unaangalia hela.
Unajua mimi nilimuoa, wakati nilimuoa tu nikasema ni mtu tunaweza saidiana. Sasa aliniambianga mimi sina shida.
Right.
Nilimwambia mimi sina pesa. Lakini ukikuja mimi sina pesa. Sisi tu tutang'ang'ana tu na maisha yetu tuone tu tutaenda, cha muhimu ni upendo. Si mimi nikasema ina shida, nikaenda.
Uf. So ulikuwa unaangalia, tuseme ya kwamba kidogo pale ulikuwa unaangalia benefits. Napenda roho yako ya kukubali bro. Hutaki kuficha hapa, sio? So baada ya hela kuisha mkaanza ma issues.
Maisha zikaanza kaanza
Na mbona alikuwa anasema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na provide, kama ni nywele na provide, kama ni mafuta na provide, kulikuwa na warrant na hizo hela jamani. Hiyo story yako mbona ina haiambatani yani?
hizo pesa hizo ni za uzo, hakukuwa anataka kusema. Hata kama alikuwa na hao wanaume, alikuwa na mahali pengine pa kutoa pesa. Juu mimi sikukuwa najuanga. Unajua mimi sasa, unajua kama una kitu, kama una pesa, unajua kama una ukipata mtu at least, mimi nilikuwa nadhani anaenda kazi. Akienda kazi nasema at least leo ameleta kaunga, leo ameleta ya sukari. Kumbe kuna vitu, kuna makanisa ambayo amejoin sio mzuri. Nilikuwa nampa hiyo pesa. Na mwisho ikaenda hapo kumumaliza. Alinificha sana kwa muda mrefu.
So hii story yenu pia imefika sasa, tumeanza kuona kulikuwa na ushetani pale, ndipo sasa hivi ndio umeamua kuufichua.
Yeye alikuwa anapenda sana mashetani.
So bro, mi naweza kuambia uombe Mungu sana. Bila maombi bro, uko kwenye hatari kubwa.
Nafaa tu niombe.
The only thing you have, the only weapon you have is God and prayers. Only that.
By the way, nafaa tu niombe sana. Nafaa niombe. Nafaa niombe sana sana sana. Hebu nisaidie maji.
Nataka maji, kuna kiu. Wewe msaidie maji. So bro, kufikia sasa kuna wale watu ambao wamejaribu kukupigia simu wakikupea kukupa moyo yani, sio? Wanakuambiaje? Kuna wale ambao wanakuambia, wanakuongelesha vibaya ama watu wanakuambia tu vizuri?
By the way, mimi nawashukuru sana. Mimi nawashukuru. By the way, huko watu wamenisaidia tu wakiniombea. Hata kuna jana nimekuwa na watu wengine kutoka kwa kanisa. Watu wameona hii mambo sana. Wamesikiza hii stories sana. So venye wameniona hivyo, wameniombea, mambo tu imekuwa tu. Yaani wakini advice na mimi naona tu ya advice inafanya tu vizuri.
Sure.
So kama sio wao, imagine. Na kuna wengine wananiambia nienda kwa Pastor Ezekiel.
Pastor Ezekiel pale Mombasani.
Sawa, wananiambia nienda pale kwa Pastor Ezekiel niweze kuombewa.
Unaonaje? Unataka tuende pale Mombasa uombewe ama tutafute pastor wa karibu?
Mimi haya hatuwezi fika huko. Unajua ni expensive sana. Unajua mimi napendanga kuongea ukweli. Mimi sina pesa. Sina kitu. Mimi kama tukiweza pata pastor wa huku ni sawa.
Nataka tufanye kwenda hadi Mombasani pale uombewe na Pastor Ezekiel. Jamani wapenzi watazamaji, sijui haya mambo mnaonelea vipi? Unajua your views are our order. So mkisema pale jamani, kama ni Mombasa tunaweza fika pale. Mnaonaje? Tuende Mombasani ama tutafute pastor ambaye ni wa karibu? Lakini kulingana na mimi nasema kwamba kwanza tutafute pastor ambaye ni wa karibu. Ikishindikana, lakini najua maombi ukiwa na imani, jambo ambalo umeombea pale lazima litendeke. Si ni kweli bro?
By the way, hiyo mambo itakuwa tu mzuri kabisa tukienda kuombea.
Yeah. Sure. We zidi na maombi. Zidi na maombi sana. Alafu mambo yatakuwa fiti. Sawa sawa. Yeah.
By the way.
So ladies and gentlemen, tuendelee kuombea ndugu yetu hapa. Mimi najua ya kwamba shetani hana uwezo wala hatasumbua huyu kijana wetu. Si ni sawa bro? Yeah. Alafu mambo yatakuwa ni fresh zaidi. Unajua ukiamini Mwenyezi Mungu pale, mambo yatakuwa poa. Mbona fanya fanya hivyo?
Sikia ni kuchoka choka mwili.
Umechoka choka. Kwani unachoka once?
Hapana, nasikia tu nasikianga tu nikifikanga sometimes nasikia nimechoka.
Uko sure? Like aje yani? How do you feel?
Sikia nafurutwa.
Kiaje yani? Hebu nielezee kidogo.
Yaani venye nikiongeleanga hiyo mambo ya huyu Tracy, kuna venye nasikia mambo inanishika.
We. Tracy B, nguvu zako za kishetani hazina uwezo. Hazina kabisa. So wewe endelea mambo na ushirikina pale na sisi tunaamini Mwenyezi Mungu. Tracy B labda akibadilika itakuwa tu sawa. Sawa sawa bro. Ah, shit. Ni nini bro? Ah. Hebu shit.
Nini Bonvee?
Ni nini? Ah. Nini unadai kuninyonga bro? Hebu babe songa siku.
Acha nimnyonge.
Ni nini bro?
Eh.
Ni nini? Babe songa. Ni nini bro? Eh? Ni nini?
Hai. Jesus.
Ni nini unanishika hivyo bro?
Nyongwa.
Eh?
Ninyongwa.
Umenyonga na umeninyonga? Bana huyu jamaa si ameninyonga. Eh? Bro, what's happening? Eh? Guys. We. Hey, babe, hebu kuja. Amekuumiza? Wala unajua ay ay ay. Hebu unamkaribia? Bonvee.
Bonvee, ni nini?
Bonvee. Ay ay ay. Wala ameninyonga. Director unaona vile ameninyonga vibaya bana. Makucha. Ay ay ay.
Cheki mzee.
Eh? Wewe bana na badala wache kamera.
Nimestuka.
Nini uko hivyo bro? Ai. Babe, amenikata hapa.
Umekuwa mred hata hapa hivi. Katika.
Si ameninyonga jamaa. Bana unajua amenishika hivi nisingempiga teke. Ai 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 ai.
Ule bro. Nana anasema hivi.
Bonvee. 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 Hebu leta kitabu tu jaribu. Labda amefaint. Boni. Bonvee.
Amesema nini ilikuwa ina happen ndio akafanya hivyo?
Nilikuwa naongea nikashtukia amepiga nduru amenishika.
Hiyo ni kweli.
Bonvee.
Kama ni hizo vitu zinamsumbua.
Ama ananyongwa na tujui.
Zinakwambia hizo
Bonvee. Boni.
Ni kama ananyongwa, hebu sikia masauti anatoa.
Haki walai.
Pray for him.
Hebu muombee babe. Omba.
Gani nake.
Omba.
Wewe ndio mzee omba. So pray.
Hebu kwanza shout Jesus. Jesus! Boni! Bonvee! Jesus! Chill. Chill bro. Nini mbaya bro?
Jesus!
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 Jesus! Ni nini mbaya bro? Hebu songa asifikie mtoto kwa tumbo wewe. Bonvee! Boni! Jesus! Jesus! Jesus!
Pray for him. Ukiendelea kushout Jesus.
Huh?
Mwambie ukiendelea kusema Jesus.
Boni! Bonvee! Unafeel aje? Boni! Jesus! Jesus! Ni nini Boni?
Hizo ni vitu zinamsumbua, ni vile ana react.
Eh? Bonvee?
Muombe.
Hebu omba nikimshika hivi. Omba.
Father Lord, we come unto you at this time, we worship your name, glorify your name. Father, we say there is none like you, and there will never be anyone like you.
Wa? Boni? Are you okay bro?
Father, we do curse every demonic powers that have entered Bonvee.
Jesus! Jesus!
They are powerless.
Bonnie, are you okay?
Him, Father, so that it may be well and all shall be unto you. Thank you, Father, because you are good and because you are going to set him free. And through the mighty and powerful name of Jesus Christ, we do pray.
Amen. Bonnie.
Trust him.
BonVee. Shida ni gani bro? Ni nini shida? Mbona unashtuka hivyo? Eh?
Nasikia vibaya.
Hebuka. Toka hapo. Toka.
Namuomba.
Hebuka huko. Shida ni gani bro?
Nasikia nanyongwa.
Eh?
Tracy ambia nanyonga.
Hebu valia kofia yako. Ama kidogo kwanza. Shida ni gani bro?
Nasikia nanyongwa.
Eh?
Nanyongwa na Tracy.
Huyu anahitaji pastor.
Nani alikupea hii kofia? Who gave you this cap?
Tracy.
Tracy B alikubuyia? Director, hebu angalia hii cap. Si kuna pyramid?
Walai, Rabbit skin.
This is a sign of Illuminati. Eh? Ayayayaya. Eh? Guys, hebu angalieni kofia. Anasema ya kwamba ni Trace B alimbuyia. This is a clear indication of a sign Illuminati. Bro, mbona unavalia vitu kama hizi bro?
Alinibaia. Niambia hizi ndio ziko smart.
We. Unajua kitu umefanya? Eh? Hebu angalia ni nini hapo.
Mpani
Direct, hebu mulika hapa. Hebu angalia, ayayaya. Hebu niangalie vile umenifanya hapa bro. Eh? Ona vile amefanya wall. Unajua angeniona na chupa. Na hiyo glass. Glass yenyewe iko wapi?
Nimepeleka huko, ndilo huko juu.
We?
Juu ya meza.
Eh?
Hata simu ime break.
Simu imepasuka screen bana. Nimeogopa kukaa hapa. Boni, what is the problem? Shida iko wapi bro?
Nasikia nanyongwa bado.
Bado unanyongwa? Hebu sema Jesus.
Jesus.
Unafeel aje ukisema hivyo?
Nasikia na umizwa.
Director, tuachie hapa. Tuachie hapa bro. Boni, twende tutafute pastor. Twende sahi. Twende sasa hivi. Twende tutafute pastor. Director, tusonge sasa hivi tu. Hii kitu sasa imekuwa serious.